Shaka basi, mpenzi mtazamaji wa AFANICK TV, ningependa tena kukukaribisha katika studio zetu. Bila shaka basi, leo niko na mgeni mwenye na ambaye anayejulikana kama vile Victor. Bila shaka basi, Victor atatueleza hali yake venye ako venye ameshinda katika studio zetu basi. Na iwapo basi ungependa kufuatilia vipindi zetu, tuko pale YouTube, tuko pale TikTok, Facebook pale basi ni AFANICK Media kila mahali, mpenzi mtazamaji. Mgeni wetu wa leo Victor, karibu sana ndani ya AFANICK Media. Ambia watu jinsi ambavyo unaitwa na mahali unatoka.
So thank you so much. Kwa majina naitwa Victor Monari Moruri. Ya na nafurahia sana kukuwa hapa leo. I'm Victor, born and raised in Nakuru, lakini currently niko Nairobi.
Uko Nairobi, umezaliwa Nakuru, umelelewa Nakuru.
Ya, nimelelewa Nakuru, nimezaliwa Nakuru, nimesomea Nakuru kutoka kindergarten hadi campus. So nimesomea Nakuru all through. Nikakuja Nairobi katika sasa ile hali ya kutafuta tafuta ya.
Tafuta. Okay. Victor, nikuulize, wakati ambapo ulitoka Nakuru na Nairobi, maisha ya Nairobi na ya Nakuru yako vipi?
Nairobi nayo venye ningeelezea kulingana na my personal experience, si ni pazuri, na pia kulingana na venye utajiweka ni si pabaya sana. Na pia Nakuru nikiangalia, unajua sasa ilikuwa wakati tofauti. Ya wakati nikiwa Nakuru nilikuwa bado chini ya uangalizi wa mzazi, lakini pia ukiwa Nairobi ni maisha kivyako sasa.
Ni maisha.
So ni dunia mbili tofauti, lakini kwa yote yale tunashukuru Mungu, tunaendelea kung'ang'ana.
Okay, bila shaka basi kama wewe mkaaji wa Nairobi hivi sasa nasikia watu wanalia kwamba maisha ni magumu, wengine wanatafuta kazi. Sijui kama wewe umesema pale ulikuwa katika chuo kikuu, umemaliza ama bado?
Ya, nilimaliza chuo kikuu mnamo 2021, nilikuwa Kenyatta University whereby nilisomea Bachelor of Economics and Finance. Yeah. Na apart from that pia I'm a model, so hiyo ndo kipaji na naamini nilipewa kutoka na Mwenyezi Mungu.
Na Mwenyezi.
Yeah, so I'm also a model. Mi hufanya modeling, though currently niko na a few titles of which nashukuru Mungu sana kwa the journey venye imekuwa so far.
So hii modeling yako unafanyia uko na mahali unafanyia ama unafanya tu online ama mobile?
So modeling iko na different categories, kuna high fashion, lakini yenye mi nafanya, mi hufanya pageantry, where whereby ni kama competition whereby unaenda kama ni Mr and Miss AFANICK Media, kitu kama hiyo. So hiyo ndo mi hufanya competition, beauty competition, ni beauty pageantry competition. So hizo ndo nimekuwa nikifanya na nashukuru Mungu nimekuwa kwa hiyo industry for quite a while na imekuwa blessing. So nime attend various events, niko na a few titles na naendelea kung'ang'ana bado.
Na je, mtu akikutaka maybe uende ukamfanyie, atakupata wapi katika social media? Ni gani uko unaweza patikana pale?
So kwa social media pages zangu pale Facebook unanipata kama Victor Monari, YouTube, TikTok na pia Instagram unanipata kama Vickie Model 254. Vickie yenyewe ni Vickie Model KE. Na I'm the current Mr. Roysambu. I'm also the current Mr. Society Kenya. Na I'm also the current nini Mr. Eastern Bypass, na bado tunaendelea kung'ang'ana kwa hii journey.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo wewe ukiitwa tu utaenda ufanye kazi vizuri na haubagui mtu mwenye utafanyia kazi, ili mradi tu kazi jipe.
Ya, nasema katika chenye mi huamini na mi husema kwa kila kitu kila opportunity inakuja na challenges zake na pia inafanya unaendelea kujibuild more and more. So mi huenda kwa events zote ambazo na napata information, maybe nakuwa invited ama pia na learn through the digital space kama social media. So nikiona maybe kuna event najipanga pia naenda na contest. Na pia just to add on it, apart from modeling I'm also a fashion Designer, whereby the outfits that mimi hu present hiyo wakati wa maybe competition and stuff, kila kitu ni mimi hujitengenezea. So mi hupitia through the entire process ya kujitayarisha, mi ndo najitengenezea. So hata kama
So hiyo ni kipaji Mungu alikupa hiyo.
Yeah, naweza sema in layman's language, hiyo naweza sema ni kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu na nashukuru sana.
So what about this the hata career yenye umesomea economics? Nayo umeenda kutafuta kazi ama bado?
So hii economics and finance yenye nilifanya, nashukuru Mungu kwanza kwa sababu the entire process haikuwa rahisi because it leads a lot of energy in terms of resources, start of finances, na pia hiyo time ya kusoma it's not easy. Though nikashukuru Mungu nilimaliza, lakini currently sijapata hiyo nafasi ya ku major into that field ya finance ama economics because ya saizi huku nje, as they always say, pata kazi nayo si rahisi, lakini tuko na imani kuna siku itapatikana. So currently sijaingia into kazi yenye na deal na chenye nimesomea, lakini tuna hope maybe huko mbele Mungu atafungua njia.
Mungu atafungua njia. Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, huyu ni Victor Monari. Umesikia kwamba ni jamaa mtu mwenye ambaye anajituma sana. Umesikia kwamba pale anafanya modeling pale katika social media zake pale YouTube, Instagram pale kila mahali pale, basi anajiita kama vile Vic, umesema Vic Model
Vicky Model KE kwa social media pages.
KE kwa social media zote, mpenzi mtazamaji, na itakuwa bora zaidi mpenzi mtazamaji. Na ningependa basi Victor akaweze kutuambia kwamba akaweze kupea wale vijana wenye na ambao hawana kazi, akaweze kuwapa advice wenye na ambao wameweza kugraduate, kwa sababu kuna vijana wengi pale nje wenye na ambao wamegraduate pale na wamekaa tu kule nyumbani, wanataka kwenda kutafuta hata side hustles zingine, wanakaa tu wanasema kwamba mimi nilisomea ualimu, mimi nilisomea uinjinia, sasa nangoja hiyo kazi yangu ya uinjinia. Iwapo basi kama wewe ulisomea economics and financial, ungekaa pale useme hutaki kwenda kutafuta kazi nyingine, unataka kungoja hiyo, unaweza pea hao vijana advice kama gani?
So mi chenye naweza penda kuambia vijana wenzangu ni tujifunze kukuwa na ile notion ya kazi ni kazi. Tusiweze kuchagua kazi fulani ati kama mi nimesoma sana siwezi fanya kitu fulani, ama 'cause hiyo ndo challenge unapata watu wengi tunajiweka. Mtu anatafuta maybe the white collar jobs yet haziko currently. So chenye tunafaa kufanya kama vijana ni whatever is on the table na chenye maybe Mungu amekupresentia at that moment, fanya tukingojea njia itafunguka huko mbele. So maybe ukipata kama ni kibarua ya hapa pale, tafuta. Cha msingi ni tuendelee kuweka imani na pia tuamini kuna siku itafika chenye tulisomea Mungu atafanya nini, ataweza kutufungulia njia. Lakini kabla njia yako haijafunguka bado, ni vyema sana. Na pia mi hupenda hata kuambia vijana wenzangu, hata wale wadogo, tukipatana nao ile tukiinteract, tukiongeaongea, tusichague kazi, tufanye ile yenye inapatikana, na tuko na imani huko mbele Mungu atatufungulia njia.
Vizuri sana Victor. Na je, unaweza peana nambari yako ya simu pale iwapo unajua kuna mtu anaweza furahishwa na wewe aseme kwamba wacha akaweze akupigie simu direct, unaweza wapea nambari yako ya simu pale.
So kwa niko na namba ya Safaricom whereby tunaweza ongea through the number, na pia on WhatsApp natumia 0743147051. Na ningependa kurudia tena 0743147051.
Na pia ebu rudia zile social media zako ili wakaweze kushika vizuri, wasije wakakosea kwamba Victor ulimleta kwa AFANICK Media hatukumsikiza vizuri. Hebu warudia tena hizo social media zako zote.
So kwa social media pages zangu, kwa Facebook naitwa Victor Monari, alafu TikTok, Instagram, YouTube na Twitter naitwa Vicky Model KE. Vicky ni Vickie Model KE. So on all social media platforms ni Vicky Model KE, na kwa Facebook Victor Monari.
Aya, bila shaka basi mpenzi mtazamaji, ningependa kutamatisha kwa leo. Basi Victor atakuwa na sisi hapa, wacha tukawaachia hapo, tutamleta tena akaweze kuendelea tupa maoni kuhusu. Sasa kesho tutakuja na maoni mengine kuhusu Victor. Na basi mpenzi mtazamaji, najua kwamba Victor, ukifuata hizo advice ameweza kukupatia kutoka hapa AFANICK TV, basi najua kwamba maisha yako yatabadilika. Kutoka hapa basi, jina langu ni Enoch Atei, tukiwa na mwenzangu hapa.
Victor Monari.
Mungu azidi kuwa nanyi.